Dozen Selection.
Nimeshawahi kusikia kwamba wewe na Diamond mlikuwa mna tofauti. Sawa. Lakini juzi kati nilikuwa nimefanya show ya Wasafi. Ni kweli kulikuwa na tofauti, lakini pia nisikia una tofauti na Mkubwa pia mlikuwa muongei kipindi fulani.
Na nani?
Mkubwa Fella. Ni kweli mlikuwa na tofauti, na sasa hivi nafasi ya Mkubwa Fella inakuwa wapi? Kwa sababu naona kuna manager na manager msaidizi.
Simu zangu ziko wapi nimpigie Fella?
Hizi hapa.
Wajibu.
Wakati tunaendelea na simu, ungeanza na Diamond hapa.
Inakuja.
Tunamaliza mzizi wa fitina kabisa.
Hii ndio ina ushahidi. Ah?
Ah,
Ah?
Weka mic sasa.
Yeye mkubwa.
Naambia kwanza hongera mwanangu bwana, naona umepambana leo.
Nimepambana huku lakini nimezungukwa na waandishi wa habari wanasema hatuongeleshani.
Nani?
Nimezungukwa na waandishi wa habari hapa wanasema Chege na Fella waongeleshani.
Nani huyo?
Waandishi wa habari, waandishi wa habari.
Lakini waandishi wa habari wanataka habari. Naam.
Ehe.
Nasema bwana hongera leo nimeona ile.
Asante sana, asante sana.
Na kuna jamaa wa Arusha walikuwa nini wale wa Radio 5, si Radio 5. Walikuwa wanataka nao interview na kuna mtu amenipigia kutoka Kahama.
Yeah.
Lakini nimewapa namba yako.
Okay.
Mwambie anaulizwa maswali.
Okay, sasa mkubwa. Naomba hapa kuna maswali wanataka kukuuliza hapa. Nipo kwenye press conference hapa.
Uko kwenye speaker.
Sawa.
Na simu yako iko live.
Hamna shida.
Walikuwa wana swali moja kwanza la kwanza, afu nani Yasini anataka kuuliza la pili, anasema kwamba mimi na wewe hatuongeleshani.
Huyo nani?
Yes.
John Sambila, harakati za Bongo.
La Vidox.
Nikaenda chuo jamani kusomea habari.
Huyo hapa mkubwa, naona ongea naye tu kwenye mic.
Anaongea huko.
Ongea.
Unamsikia mkubwa?
Ongea vizuri akusikie.
Jioni.
John.
Jioni. Yaani hapa leo tunakutumbua hapa.
Mkubwa kwema?
Kuna swali lako linaonekana si swali zuri.
Ni swali ambalo liko mtaani tumeuliza ili kufikisha taarifa, kwa sababu taarifa zilizoko mtaani watu wanasema hivyo.
Sasa jana ungeniuliza mimi kama kweli au juzi au mwaka ulioisha, hivyo vitu sio sawa bana. Sio sawa kabisa.
Tunauliza kwa sababu mkubwa tunataka
Mpaka anafanya show na mimi kuna pato langu tunapata, Kibunda sio kitu kizuri, maanake inafika wakati tu tunaangalia vitu vingine sio kwa kupandisha maisha.
Ndio. Ndio maana tunataka tuweke.
Mimi Chege msanii wangu
Ndio.
na vile vile bado ninakula asilimia yangu mpaka kesho. Na asilimia yangu kwa Chege itakuja kuisha pale siku msanii kasema basi haimbi tena, lakini awe na meneja kama Marekani, hela yangu ile ya kutengeneza kinyago nitakuwa nakula.
Sawa mkubwa.
Umeniona sijui?
Sawa, tumeliweka sawa, tumekuelewa. Yasini ana swali hapa.
Mkubwa anachomekea, mkubwa anachomekea. Anachomekea tu, lakini alikuwa aliuliza swali lingine pia kuhusu Diamond. Aliuliza kwamba aliuliza swali lingine kuhusu Diamond. Sasa tulikuwa tunataka aliweke sawa hilo swala kuhusu Diamond. Aliuliza.
Nitakujibu bro.
Hebu uliza hilo swali John.
Anajibu mwenyewe.
Mkatie. Mkatie Fella.
Hata mkubwa ungeweza kujibu.
Kasema anajibu mwenyewe.
Ah, sawa.
Au swali la nani anatakiwa jibu mkubwa?
Ah, sawa, tuendelee tu hapo hapo.
Ilikuwa nasemaje?
Wanadai kwamba kuna kipindi mlikuwa karibu na, yani mlionekana mna utofauti wewe na Diamond, na hata kuna baadhi ya matamasha pia tuoni sana ya upande wa kule.
Ah.
Lakini juzi juzi.
Lakini juzi juzi umeniona kwenye show.
Juzi juzi umewasha.
Juzi juzi umewasha.
Yeah.
Dodoma sio ilikuwa sio Mwanza.
Yes, nimewasha kweli. Na nimewasha kabisa.
Umo.
Sema sasa leo inabidi
Bana, kuna simu ya mkubwa hapa.
Mkubwa. Eti umemaliza?
John umemaliza?
Umemaliza?
Alikuwa anauliza swali la Diamond, muulize sasa. Au ni vile?
Hapo hapo, kaa hapa hivi. Hapo hapo ulipo.
Yeah, auliza atakuwa anasikia kweli? Mweke mumpe John.
Mkubwa. Swali lingine lililopo ni kwamba kulikuwa kuna usemi kwamba Diamond na Chege walikuwa na utofauti. Na hata kwenye show za Wasafi nyingi Chege alikuwa haonekani. Pengine ni kweli kulikuwa na utofauti au ni maneno ya watu, na kama kulikuwa na utofauti mmeshamaliza na kuweka sawa?
Kwanza hakuna tofauti, haikuwa tofauti hata siku moja. Mbali na hapo, ukiona kama show alikuwa hajafanya kutokana siku hizi muziki ni biashara. Chege anasema bei anayoitaka, hapo na kampuni nayo inasema hela iliyokuwa nayo. Kama mtu anaona msanii labda bei yake ni kubwa au wanayotaka kunipa haifanani na msanii anachokitaka, ndio maana alikuwa ameingiliana hivyo. Lakini mbona show za juzi kazifanya, alafu ukiangalia Chege na Diamond katikati, hebu mwangalieni Fella kwanza. Kwa hiyo kama mtu atamnyima show Wasafi Chege, maanake sasa Fella ndo kamnyima Chege, si Diamond. Tunafahamu? Kwa hiyo mwisho wa siku tunapokaa tunapokubaliana, lakini naenda na vile msanii lazima, sasa hivi ni biashara huria. Msanii anatakiwa na yeye aseme bei yake. Akisema bei yake, na sisi tunakuja tunaambatanisha, je, tunaweza kuafford? Lakini ukisema kuna matatizo labda Chege na Diamond, sijawahi kuona, sijawahi kufikiria. Kulikuwa na misunderstanding ndogo ndogo labda zikiwa zinatokea kile kwenye sanaa yao, lakini sio kwenye roho zao, ndio maana tunachukiana. Sijawahi kuona, sijawahi kufikiria.
Sawa mkubwa, lakini pia kuna lingine kuhusiana na TMK. TMK Wanaume Family ilikuwepo ikapotea, lakini sasa hivi kuna TMK nyingine.
Interview tena ya Chege au ya TMK na Wanaume Family?
Chege pia TMK inamhusu.
Haya.
Lakini sasa hivi wamerudi, kuna Juma Nature, kuna Temba, lakini Chege hatumuoni kwenye ile TMK. Pengine
Sasa labda nikwambie kitu, labda nikwambie kitu. Sababu nataka niongelee, nitakuja niongee kidogo. TMK Wanaume Family, kama ukisikia wanapohojiwa au wanapoongea wenyewe wanakwambia dirisha liko wazi. Kwa mtu anayeona yuko tayari kufanya kazi hawajawahi kukataa kwa sababu nani asije. Ila TMK Wanaume Family tayari na waongozi wao. Kuna yupo pale meneja wao anaamua kuweka hela zake ili mradi TMK isonge. Kwa hiyo lazima na wao wametengeneza utaratibu wao. Utaratibu ule umuhusu Fella wala nani, sio kwamba kwa sababu wewe ulikuwa TMK tu basi ujiingize ingize. Kwa hiyo wao wenyewe wamesema mlango uko wazi, ukiingia uonekane na wewe una mchango na kliki lao, au una mchango na ile kliki, kwa sababu kuna mtu kawekeza pesa zake.
Asante sana.
Swali la mwisho mkubwa. Chege amezungumza vitu vingi kwenye wimbo wa burudani. Anatamani Alikiba apostiwe na Diamond, Diamond apostiwe na Alikiba. Ulishazungumza sana kuhusiana na kuwakutanisha watu wawili. Vipi kwenye hilo?
Sijakuelewa.
Nasemaje? Chege amezungumza hapa kwenye burudani. Amesema anatamani kuona matabaka yanaisha kwenye muziki. Tunajua kuna utofauti kati ya Alikiba na Diamond, Snura na Shishi Lole. Kuna tofauti kati ya Jeshi sijui na nini na Wasafi. Sasa wewe ni mwasisi kwenye huu muziki na umeweza kuibua vipaji vingi, kuchonga vinyago vingi. Una comment ipi kwenye hili?
Maoni na vigezo yazingatiwe, kwa sababu hayo ni mawazo, ubongo wake umezungumza na yeye anapenda kwamba kuona hicho alichokifikiria kitafanyika. Kwa hiyo kazi kwa watakaosikiliza, kazi kwa wasanii wenyewe, kazi kwa mtu atakayeamua kwamba kuona ile alizungumza Chege au aliloandika Chege au aliloliwaza Chege likafanywa kazi katika nyimbo yake, lakini akaweka maoni yake, na hizo busara zinatumika kwa watu wote waliokuwa na busara. Ukizungumzia Chege naye katika wale vizee katika mziki leo yupo, japokuwa anaonekana kijana kwenye sura. Kwa hiyo sasa la msingi na yeye kama mzee anatumia busara yake kwenye mziki, na ndio vile vile mzee anaendelea bado kuonekana kwamba anachagama vizuri kwenye kutetea sanaa yake na sanaa Tanzania. Kwa hiyo ni maoni yake, kama tunayaona bora basi wasanii wakiyasikia wayafanyie kazi.
Asante mkubwa, nafikiri wameridhika na ulichokijibu.
Nashukuru.
Haya.
Vipi kwa Diamond? Ulisema utajibu mwenyewe.
Umejibiwa lakini au unataka niseme?
Mkubwa katujibu na wewe tujibu.
Kuhusu Diamond kuna misunderstanding kweli zilitokea ndogo sana. Kwa sababu ni ndogo sana ndio maana umeniona nimeenda kuwasha Dodoma, nimeenda kuwasha Mwanza, inawezekana nikawasha Dar es Salaam pia tarehe 30. Unajua unaweza ukasikiliza story kama hapa, alafu wewe unavyoipokea na mtu mwingine anavyoweza kuichukulia ikawa ni vitu viwili tofauti. Mimi ninaishi maisha yale ya kwamba najua kwamba Said Fella anaongoza TMK Wanaume Family, Said Fella anaongoza Yamoto Band, alafu katika muda ambao hujapata taarifa ya aina yoyote ni sawa sana kusikia kuna kundi limeanzishwa. Chege alisikia kuna kundi limeanzishwa, au niliona Instagram kuna kundi limeanzishwa. Nilisikia kuhusiana na Malomboso amesainiwa WCB bila taarifa yoyote kutoka kwa kiongozi wangu mimi, bila kupata taarifa yoyote kutoka kwa kiongozi wa Yamoto. Sio swala baya kwangu, halikuwa swala baya kwangu, isipokuwa nilihitaji kujua unatoka Yamoto Band unaenda Wasafi, WCB, huku umeondoka vizuri au unaondokaje? Mbona kimya? Umetoroka huku? Ukitoroka huku ukienda huku, huku hautabaki msafi. Kama huku umeondoka msafi, basi huku utakuwa msafi sana, kwa sababu kiongozi wako wa huku ni kiongozi pia wa huku. Nafikiri hiyo kauli peke yake ndo haikueleweka. Peke yake haikueleweka. Sikumlaumu Diamond kuongea alivyoongea kwenye kipindi cha Wasafi, sikulalamika, sikujibu kwa sababu sikuulizwa. Ningeulizwa ningeongea ukweli nilichokiongea na nikafafanua kwamba nilieleweka tofauti na maana yangu ilivyokuwa. Mimi msanii wa kwanza kumpenda ndani ya Yamoto ni Malomboso. Ndio maana alikuwa namba 1 kushirikishwa kwenye wimbo wangu wa na Mheshimiwa Tembo unaitwa Waue. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kumwombea mabaya. Kauli yangu niliyoitoa kutokueleweka, inawezekana yamekuwa mafanikio ya Malomboso kwa sababu aliwekewa nguvu kubwa sana baada ya kauli hiyo. Na nimefurahi sana kuona mafanikio yake. Na nimekutana naye Dodoma, nimekaa naye siti moja na hii. Nimeongea naye mimi kabla sijaenda Dodoma wala Mwanza, nimekutana naye nikaongea naye. Nimeongea naye mambo mengi sana. Na yeye akanambia kwamba situation iliyotokea imempelekea naye kujisikia vibaya kwa sababu amefikia level ya kwamba anaweza kufanya album, anategemea wale watu ambao walimfeel before angewashirikisha pia kwenye album, lakini hiyo nafasi anaona kama anahisi labda na mimi namchukia maskini ya Mungu, au anahisi labda na mimi nimemind baada ya ile tukio kutokea kusikiliza interview, lakini sikuwa huko. Ndio maana naweza kwenda, nimekaa mimi, nimekaa Malomboso, nimekaa Diamond, Rayvanny, tumekaa siti ya nyuma. Peace and love. Kwa hiyo ukweli wote ulikuwa hivyo. Kauli yangu haikueleweka vizuri. Unaona ninavyoongea leo, kesho unaweza kuna kitu kinaweza kikawekwa hivi kikaonekana Chege ameongea kitu kibaya sana, lakini kiuhalisia hapa sijaongea kitu kibaya. Mimi nafafanua kuhusiana na nilichokifanya na yale ambayo mnaniuliza.